Mambo
Mbona kwenye majumba ya watu asubuhi asubuhi umefuata nini?
Kibena, mbona unaniuliza maswali kama hayo? Jua kabisa kwamba hapa mimi ni kama nyumbani. Na mbona kama una hasira sana leo? Kuna shida gani?
Kitego, tena afadhali umejileta wewe mwenyewe. Naomba unisikilize kwa makini. Kuanzia leo mimi na wewe ni basi. Yaani naomba mapenzi yetu yaishie hapa hapa. Na ukome kuja hapa nyumbani mara kwa mara. Yaani sihitaji kukuona kwenye macho yangu na mahusiano ndio yamekufa hapa. Na sitaji uniulize kwa nini.
Kibena, mbona mimi na wewe tumeshamaliza muda sana? Kuna kitu gani kimekupata mpaka umeamua kuongea maneno makali kama hayo?
Sasa usichoelewa nini? Mimi ndo nimeamua kukupenda na mimi ndo nimeamua kukuacha. Tena siku nyingine sitaki kukuona hapa umekanyaga mifeto yako hapa. Sitaki kukuona. Yaani leo iwe mwanzo na mwisho.
Wewe mwenzetu naye vipi na mabegi asubuhi asubuhi?
Hivi dada, wewe unavyoona kwa akili zako, mimi naweza nikaishi hapa bila Kibena? Kibena ameniacha na ameniambia kuanzia leo mimi na yeye basi. Kwa hiyo naona bora niondoke kidogo ili nikatulize akili yangu.
Kwa hiyo unaondoka hapa nyumbani kisa mwanamke. Sasa unaondokaje unaniacha mimi? Na unaweza ukaniambia unaenda wapi?
Mimi ni mtu mzima dada, kumbuka hilo. Na ninapoenda ninapajua, pia ninalolifanya nalijua. Kwa hiyo nimeamua bora niende kwa bibi kidogo, kisha nitarudi nikishakaa sawa.
Lakini kaka, kwani si uongee naye tu yaishi? Unataka uniambie kumsema tu siku ile hapa kidogo ndo mpaka kakuacha? Atakuwa na lake jambo, hata sio hilo.
Kumbe unalijua hilo eh? Kwamba wewe ni moja wapo ya watu waliochangia Kibena mimi kuniacha. Basi kama umeitambua hilo vizuri sana. Kwaheri.
Kibena, mimi kuna mahali naelekea. Naenda kuonana na yule mtu nilokuambia. Kama tutakuwa tumeelewana, basi nitarudi kwa ajili ya kukufuata. Usije ukaondoka hapa nyumbani. Hakikisha nikirudi hapa nikukute.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Nini kimeendelea? Mbona kama hayupo sawa?
Kwa nini umeamua kumchelewesha kwa kiasi kikubwa kama kile?
Ukweli ni kwamba mimi mwenyewe sijapenda kumchelewesha. Kutokana na harakati zetu za maisha, nilikuwa busy sana nikimtafutia riziki. Kama unavyojua, yule binti mimi ndo namlea. Sasa ilifikia hatua nikasahau kabisa kama alizaliwa na tatizo lile. Yeye mwenyewe juzi ndo kanikumbusha baada ya kumuona hayuko sawa. Ndipo nikakumbuka kumbe kuna majukumu nimeyasahau. Ndio maana nikaja kwako.
Tatizo la mdogo wako limeshakuwa sugu, tena sugu ambalo lililokomaa. Nilijaribu kumtazama, nilitegemea zile dawa za mitishamba ili niweze kumpa ili zimsaidie, lakini kwa tatizo lake ni gumu, siwezi kumsaidia. Hata zile dawa sidhani kama naweza nikamsaidia. Mimi ninachokushauri, jaribu sehemu nyingine, inawezekana tatizo la mdogo wako likapona, lakini sio zile dawa za mitishamba,
Lakini imeshindikana kabisa, haiwezekani kumsaidia.
haziwezi. Maana ile jinsia nyingine mishipa yake imeshakomaa. Ndio maana nakushauri tu, jitahidi sana kumpeleka hospitali ili wakamfanyie cheki, kumtazama, naamini wanaweza kumsaidia kwa tatizo alilokuwa nalo.
Sawa, nashukuru.
Mudi, nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Ile siku unabwata hapa, mke wangu yale maneno aliyasikia na imepelekea kubeba mizigo yake na mabegi yako yote na kuondoka. Hivyo basi ninachokuomba, naomba umfuate umwambie arudi.
Hivi Mbute, unaelewa unachokiongea kweli? Tena ni bora alivyoondoka. Kwa sababu gani? Kama kweli yule ni mke wako yule na mlikuwa mnapendana, aingia akilini wewe ukawa unapika hapo. Afu yeye amekaa na wanaume anashikiliwa. Mimi cha kushauri kitu kimoja. Wewe bado kijana. Bado una umri mdogo sana. Sio kukaa na yule mwanamke wa kufanyisha kazi kama zile. Umeona eh? Kwa hiyo sasa hebu kaa, tuliza akili yako. Kaa fikiria na kujua unachokifanya. Wewe bado ni kijana, utaweza kutafuta mwanamke mwingine rika lako ukamuoa na akakupenda kuliko hata yule mwanamke. Hivyo basi mimi cha kushauri ni hicho.
Mudi, ninachokihitaji kwako ni wewe ukaongea na yule mwanamke, mimi arudi kwangu, na sio porojo zako, kwa sababu wewe ndio ulikuwa chanzo cha kuondoka mwanamke wangu mimi.
Tumia akili kama mwanangu, kaa fikiria. Yule sio mwanamke kuoa. Sasa ile itakuja kufikia hatua kazi zake za humu ndani za kudeki, za kufanya kila kitu akupe wewe. Hata maji yenyewe umpelekee bafuni. Kwanza jimama gani lile? Bado kijana mdogo na wewe jimama lile. Tumia akili. Tafuta mwanamke mwingine bwana.
Afadhali hata nimekutana na wewe. Cheki, nilijua tu kwamba sio mwanamke. Wewe yani hujatulia, umeacha hadi kakaangu sasa kaondoka kisa wewe. Sijui hata unajikuta nani wewe. Na ulivyokuwa huna hata haya. Hauoni hata aibu, unanikodolea mimacho tu hata kuongea uongei. Yaani unadharau wewe. Hey, sijai kuona. Yaani hata kakaangu sijui alikupendea nini. Maana kuona mtu mwenyewe mbele nyuma haueleweki. Upo upo tu. Unaniangalia nini? Ho. Na kalivyokuwa na dharau sasa hata kuongea kaongei.
Kibena, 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 umefanya nini tena mdogo wangu? Kibena, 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 wewe ndio tumaini langu lilokuwa limebaki kwenye hii dunia. Unaelewa fika, mimi na wewe tumebaki wawili tu kwenye hii dunia Kibena. Kwa Kwa nini umechukua maamuzi kama haya? Kwa nini usingenisubiri nikarudi mdogo wangu? Kakako mimi napambana, natafuta pesa kwa hali na mali, ili mradi tu kukutibia tatizo lako. Kwa nini usingenisubiri nikarudi? Eh? Kwa nini uchukue maamuzi magumu namna hii? Ona sasa umeniacha peke yangu. Nitabaki na nani mimi kwenye hii dunia mdogo wangu? Najua kweli ulikuwa unaumia kutokana na tatizo lako, lakini ungenisubiri mimi. Wanapambana sana kwa ajili yako. Wanahangaika sana kwa ajili yako. Kwani umefanya maamuzi kama haya Kibena? Ah. Ona sasa sina wa kumtegemea mimi tena. Sina wa kuongea naye tena. Ndugu yangu wa pekee ulikuwa wewe Kibena. Wewe ndio ulikuwa kila kitu kwenye maisha yangu mimi. Kwa nini umeondoka? Kibena, amka. Amka Kibena, utakuwa unanitania. Utakuwa unanitania hujafa Kibena.